Biashara zaidi, dunia bado inaelekea kwenye teknolojia, huku wataalam wakikisia kwamba kadiri miaka inavyosonga huko mbeleni, huenda kusiwe na maduka na mambo yakabaki viganjani kutokana na kukua kwa teknolojia. Hapa nyumbani Tanzania, watu wanaendelea kujitahidi kwenye suala la teknolojia ya biashara, lakini mwelekeo wake upoje?
Karibu sana, huu ni Mjadala, amani iwe nawe popote pale ulipo. Mimi ni Samson Charles na hii leo tukijadili kuhusiana na mwelekeo wa biashara ya kiteknolojia. Biashara kumbuka, ndo hivyo, ipo kiteknolojia zaidi. Nipo na ndugu yangu Geremia Nonde ambaye ni mdau wa biashara ya teknolojia. Karibu sana Jeremia, uko njema eh?
Asante sana, niko njema.
Yep. Ni ulikuja hapa mara ya mwisho ukatutambulisha namna ambavyo umeingia kwenye teknolojia ya kibiashara kupitia Chapfood.
Sasa
Unaonaje mwelekeo? Watu wanapokea biashara ya kiteknolojia ama hawaamini kutokana na fraud ambazo zinapatikana huko kwenye teknolojia?
mwelekeo sio mbaya, mwelekeo sio mbaya, ni mzuri na ninaona Watanzania wanaanza kuelewa vizuri.
Kwa maana kwamba watu wataanza sasa kusahau biashara za kawaida kutoka kwenye maduka kukimbilia kwenye teknolojia.
Kwa sababu tafiti zinanionyesha kwamba kwa muda mfupi, kulingana na teknolojia kuwa kasi sana, ndani ya miaka 5 tu watu wataanza kusahau, na tuna biashara watu wameanza kusahau kabisa. Kwa hiyo mwelekeo sio mbaya, ni mzuri sana.
Kwa maana kwamba watu ambao wanataka kuwekeza kwenye teknolojia wanaweza kuanzia wapi?
Kwa kuanzia ni kwingi sana. Mimi naamini sana katika research. Yaani mtu lazima na taarifa sahihi. Ukishakuwa na taarifa sahihi ni rahisi kuanza. Sasa watu wanakuwa hawana taarifa sahihi ambazo zinaweza zikawezesha kuanza. Ila kuanza unaweza kuanza popote pale, ili mradi tu uwe na taarifa sahihi.
Okay. Kwa mfano ni biashara gani sasa hivi ambayo mtu anaweza akaichukua akaiweka kiteknolojia? Tukiwa tunamaliza mwaka, mwaka mwingine unakuja tunaelekea uchumi wa kati 2020, 2025.
Biashara ni nyingi sana. Ipo biashara kama hata ya nguo. Ya, unaweza ukaichukua ukaweka kwenye teknolojia. Iko biashara nyingi sana. Mimi naona ni nyingi sana yani,
Unaziona ziko nyingi.
yeah.
Kwa mfano kwa biashara kama hizi unazoniambia za nguo, za viatu, za perfume, cosmetics na kadhalika, tunaona watu wanafanya kwenye mitandao. Wapo sahihi kwa namna ambavyo unatazama kwa jicho la kiteknolojia?
Wapo sahihi, lakini mi naamini kwenye kutengeneza zaidi platform nje ya kwenye mitandao ile ya kama Facebook, Instagram na Twitter. Wangetengeneza platform badala kama zilizo nyingine, ili watu waende huko, kwa sababu kwenye ile mitandao watu kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mi naamini
Maana platform mbadala ni nini?
platform naizungumzia kama vile Chapfood. Yeah. Naizungumzia kama ilivyokuwa Chapfood ilivyo. Ile ni platform ambayo inajitegemea tofauti na Facebook na Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo imejitenga.
Unamaanisha kitu kama app fulani?
Yeah, kama app.
Okay.
Yeah.
Kama app. Unadhani hawajui kwamba takiwa wawe kwenye level hizo?
Mi naamini wanajua. Wanajua, isipokuwa ni vitu ambavyo vinahitaji taarifa sahihi. Na ndio maana watu wanaamua kuacha. Inahitaji taarifa sahihi na zinachukua muda mrefu na ni gharama nyingi kidogo. Kwa hiyo kulingana na ile ukubwa wa gharama na kutafuta taarifa sahihi za kile kitu ambacho unataka kukifanya, kwa hiyo wanaamua kuacha.
Kuna changamoto zozote za kuelekea biashara ya kiteknolojia hapa nchini?
Changamoto ni ipo na nafikiri ni changamoto kubwa tu, ni kubwa. Ijapokuwa watu wanaanza kuielewa teknolojia, lakini bado mwitikio haujawa mzuri zaidi.
Kulingana na nini?
Na nitarudi pale pale kwenye utapeli, yani watu wamezoea ujanja ujanja mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hivyo imepelekea watu wasiamini.
Okay. Japokuwa utapeli hata huko nje upo, lakini mbona wao wanakuwa zaidi? Kuna utapeli, mtu unaagizia gari unaletewa kitu sio gari, unaagizia kitu fulani unaletewa sio halisi. Mbona wao wanakuwa?
Lingine naweza kusema Watanzania ni wagumu sana, ni wazito kuchukua hatua. Na ndio maana kwa vitu vingi sana tunakuwa tukibaki nyuma.
Jeremia, kwa kuwa ulimwengu unaelekea huko, unadhani wahitimu, watu walioko shuleni sasa hivi wapo katika mitaala ambayo inawasupport?
Kwenda kuja huku kwenye teknolojia hata watakapohitimu ama waliopo shuleni sasa hivi?
Hapana, ijapokuwa hili swali linazungumzwa sana bungeni, nimekuwa nikifuatilia sana mambo ya teknolojia na kujiajiri. Wanalizungumza sana bungeni ili wawezeshe wale wa vyuo vikuu waweze kujua kinachoendelea huku duniani. Kwa hiyo mimi nafikiri wazidi kupiga kelele zaidi ili watu waelewe dunia inaenda wapi.
Kwa mfano kwenye swala la biashara ya teknolojia, unadhani hatuna budi kwamba ni lazima huko mbele biashara tutaenda tu hata tusipotaka kwa force tunaelekea kwenye teknolojia?
Haikwepeki. Kuna msemo mmoja unasema usipobadilika maisha yenyewe yatakubadilisha. Kwa hiyo lazima, yani
Kwa mfano umeona dalili gani?
vitu vingi sana, vitu vingi sana. Hata matumizi tu ya simu yenyewe ni makubwa zaidi tofauti na zamani. Na matumizi yenyewe ya simu ni zile simu kubwa, smartphone. Sasa ukishaona tayari smartphone, ina maana kuna vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya dalili kubwa sana.
Sawa, umeingia kwenye biashara ya teknolojia na wewe umeleta Chapfood ambayo mtu anaweza kapakua app akaagizia chakula.
Chakula ndio.
Unaonaje, unatathmini vipi wewe mwenyewe?
Mimi naona inaenda vizuri. Mwitikio wa Tanzania kupitia application ya Chapfood ni mzuri sana na watu wengi wameikubali. Wamesema ni ubunifu wa kipekee na ni mzuri. Mimi nafurahi mtu anapoagiza chakula na anakipata. Mimi binafsi nafurahi sana kwa sababu naona kumbe nilichokuwa nafikiria na nimekifanya basi kimeleta matokeo. Nafurahi.
Hilo swala litakupa nini miaka 5 ijayo?
Ninaamini itakuja mimi binafsi ni kitaniletea kwanza umaarufu mkubwa, kitaniletea pesa, lakini pia itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wengi. Kwa sababu watu wengi itaweza kuwasaidia katika kuokoa muda na pesa. Nikisema hivyo, tulifanya research yetu inaonyesha kwamba watu hutumia lisali 1.5 hadi masaa 2 kwa ajili ya kufuata chakula. Kwa hiyo tulipiga hesabu kwa mwaka mtu hutumia masaa 500 mpaka 700 kwa ajili ya kufuata chakula umbali mrefu. Kwa hiyo kama akitumia Chapfood, anaweza akarecover yale masaa ambayo yeah.
Ambao haitumii MB. Okay, sawa. Kwa namna hiyo, kwa wale ambao walikuwa hawajaifuatilia tena Chapfood, unataka kusema namna inavyopatikana na jinsi gani mtu anaweza akaagizia msosi na anayepika anawezaje akauza.
Chapfood ni application ambayo inamuunganisha mtoa huduma wa chakula na mteja. Kwa ambaye ni mteja wa chakula, customer, akiingia Google Play Store anaandika Chapfood. Ataipakua, kazi yake ni kuagiza tu, hana cha kujaza. Anaagiza, atafuta chakula ambacho anakipenda, yeye anaagiza. Na kwa mtoa huduma wa chakula, kwa maana mmiliki wa restaurant, hotel, yeye anaingia anaandika Chapfood Vendor Google Play Store na anakipakua, anajaza, anajisajili na basi anaanza kutoa huduma.
Okay. Na kuna jipya utawaletea tu mwakani teknolojia kupitia Chapfood?
Kuna jipya ambalo litakuja, ni ujio wa Chapfood Business. Huu ni mfumo ambao tunaweka ndani ya Chapfood, utapatikana ndani ya Chapfood. Lengo hasa ni kuwasaidia watu wa makampuni, watu binafsi na watu wa sherehe ili kurahisisha upatikanaji wa huduma ya chakula. Kwa hiyo watu wataweza kupata chakula na tutakuwa na ofa tatu mle ndani yake. Watu wataweza kupata ofa, watalipa kwa wiki, kwa mwezi au kwa siku.
2020 hiyo, si ndio?
Ndio.
Kuna mawasiliano mtu anaweza kutafuta zaidi?
Ya, ndio. Kwenye mitandao ya kijamii kwa Instagram napatikana kwa jina la Chapfood, Facebook Chapfood, na kwa namba utatafuta kwa 0766 89 19 14.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu Geremia Nonde.
Asante sana, asante sana.
Bwana, ndio hivyo, mtafute kupitia namba hizo alizokutajia 0766 891914. Mpigie, muulize swali lolote kuhusiana na biashara hiyo, teknolojia hususan na Chapfood na namna ambavyo unaweza ukapiga hela. Mimi ni Samson Charles, kumbuka ni kwa nguvu za Mungu tutaonana tena wakati mwingine.